Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Leo tena ambako tupo Almadrasati Karimu hapa Tandika Magorofani, ambako jambo adhimu siku ya Jumamosi, ambako tunategemea kuona jambo la maulidi usiku wa nini, tunatamani kujua usiku wa nini, lakini pia siku ya Ijumaa, je, kutakuwepo na makaribisho kama kawaida ambavyo sisi tumezoea? Lakini pia siku ya Jumapili, je, tunatamani kujua yale ambayo yaliyokuwa bora usiku ulioandaliwa usiku wa nini. Nipo na mmoja wa viongozi kutokea Madrasati Al-Karimu hapa Tandika Magorofani. Sisi kama Swirata Online TV ni kuhakikishia unapata kile ambacho kilichokuwa bora. Nipo naye hapa, tunatamani kuzungumza naye la zaidi kuweza kujua usiku umeandaliwa kwa ajili ya nini na kwa kina nani, na sisi je, wapenzi wa dufu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukipewa nguvu na Ibtisam Best Men and Woman Fashion, ni wavarishaji nguo ama kanzu zile ambazo wewe bwana harusi mtarajiwa unatamani upendeze, unatamani kuvaa kanzu mzuri, basi fika Ibtisam Best Men and Woman Fashion pale Manzese kwa bwana Musti. Unataka kupendeza bwana harusi mtarajiwa, basi fika hapo. Nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare. Inshallah tupo na kiongozi hapa, tutaenda kujitambulisha kisha tunatamani kuyajua la zaidi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, khair kabisa.
Wema. Mbona tabasamu mapema sana kabla ya jambo?
Kwa sababu tunaelekea siku ya furaha. Hii siku ya furaha, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Kwa sababu hapa kilichopo ni furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kuelekea jambo ambalo la maulidi katika jambo la Almadrasati Al-Karim. Sisi kama viongozi ama niseme baadhi ya viongozi, nini ambacho mmetuandalia kutokana na shughuli hii kubwa ambayo usiku wake tunatamani kujua usiku wa nini, lakini pia ilianzaje? Hebu tuijue kwanza historia ya Al-Karimu hii, mara ngapi kufanya maulidi?
Al-Karimu kufanyika maulidi hii sasa tunaweza kuizungumza ni inaweza ikafika mara ya 30 kwa kufanyika maulidi katika darasa hili. Lakini vile vile darasa hili lilipatwa na msukosuko ndani ya mwaka 1900, mwaka 2013. Hii nyumba unayoiona iliungua moto, shekhe wangu. Karama za Allah tabaraka wa taala, ikabaki darasa tu peke yake, haikuungua hata kitu kimoja. Nyumba yote ikaungua. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa tumeyumba kidogo na baadhi ya mambo, lakini inshallah tulipokuja kusimama tunaweza kusema hii tunayofuata hivi sasa ni shughuli ya 30 inafika.
Baada sasa kuona kwamba changamoto ambayo ilitokea kuhusiana na moto, labda kipindi hiki waasisi mkiwa kama mpo hapo, baadhi ya vijana nao ilikuwaje kwa upande wao?
Vijana walisimama na vijana walionesha istikama, kwa sababu ule ni mtihani tu ambao Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha karama zake kwamba libaki darasa kama darasa, nyumba ikaondoka. Kwa hiyo hii sisi tunajivunia kuona ni moja ya historia kwa dini ya Allah tabaraka wa taala. Ehe, tunaona kama ni historia kwa sababu darasa limesimama kama darasa, alikuathirika hata chochote. Kwa hiyo maana yake Mungu analitaka jambo hili liendelee. Kwa kuwa analitaka jambo hili liendelee, na ndio maana mpaka leo hii unaotukuta waasisi wa jambo hili labda atuchukue Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lakini kwa kuondoka hapa hatuondoki.
Kwa kuondoka Sawa, ikiwa mara ya 30 ambako mnaenda kufanya maulidi, unadhani msimu uliopita 29 yote ama 28 tufanye hivyo, mabadiliko ya msimu huu mnayaona kwa aina gani ambapo mnatamani kuyabadilisha?
Hatuondoki.
Nini ambacho tutegemee sisi wapenzi wa dufu?
Vizuri, kwamba mabadiliko tunaweza kusema ni makubwa sana ambayo tunayataraji yawepo, ikiwemo mojawapo ni nyinyi kuwaita hapa ndugu waandishi ili kuzisambaza habari hizi. Zamani hatukuwa yuko katika kusambaza kwa habari hizi, lakini sasa hivi tunataka waandishi hizi habari muzitoe, kwa sababu kuna watu ambao tunataraji wataanza kufurahi kuanzia siku ya Ijumaa mpaka Jumamosi yake. Kwa hiyo ratiba zimepangwa kwamba kutakuwa kuna makaribisho ya wageni wetu ambapo tutakaa jamvi siku ya Ijumaa, itafata Jumamosi, kutakuwa kuna Ijumaa hiyo hiyo kutakuwa kuna mashindano ya Qur'ani, kwa sababu lazima kile kinachofundishwa hapa darasani kionekane. Kwa hiyo mashindano ya Qur'ani yatakuwepo siku ya Ijumaa mchana, usiku kutakuwa na makaribisho Ya madrasa zetu ambazo tutakazozihitaji, madrasa mbili zitatukaribishia wageni wetu ndani ya Jumamosi. Ndio ile burudani yenyewe ambayo tulikuwa tunaitaraji, usiku wa Mudamali.
Usiku?
Usiku wa Mudamali ndio utakuja kuonekana siku ya Jumamosi.
Kwa nini mwalimu mmechagua usiku wa Mudamali? Kwa sababu tushazoea kuona kwamba usiku wa kitu kadhaa ama usiku wa mabingwa, tushaona usiku wa waungwana. Kwa nini mmechagua usiku wa Mudamali?
Vizuri. Sisi tulitaraji kwamba katika kuitangaza hii usiku wa Mudamali tuna ujumbe maalum ambao utatoka katika kasida yetu ambayo tunaotaka kusimamia ndani ya siku ya Jumamosi. Ndio.
Umesema
beba ujumbe huo wa Mudamali.
Mudamali. Kama nilishawahi kuisikia kasida hii ikisema kwamba muda ni mali, sijui ikizungumzia ile kasida ya nyuma hapo.
Naam.
Labda tuilenge humo ama mmezungumzia nini muda ni mali?
Sisi tumezungumzia muda mali kwa aina nyingine, kwamba sio kwa kasida ambayo mlioisikia kwamba imezungumza muda mali katika njia gani. Lakini mimi nipendekeze kwamba wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo waje kushuhudia, kwa sababu leo tukiwapa udambu udambu kwamba nini kimeanza kutangulia, wengine watakuwa wameizoea. Mimi nataka watu waje kuiona hiyo siku ya muda mali.
Sawa sawa.
Naam.
Umesema kwamba kutakuwepo na makaribisho ambako kwa ndani nimesikia kwamba Ikhwatu Maarifa kutokea Magomeni, lakini pia na Omari bin Khatwabi au kutokea Nyamisati hapo Pwani.
Omar bin Khattab, au kutoka Nyamisati mkoa wa Pwani.
Hao ndo ndugu zenu?
Ndugu zetu fika kabisa.
Tuambie sasa kutokea na jamvi hili, kwa sababu Ikhwatu Maarifa Magomeni na hawa kutokea, tuseme wanatoka watu hapa mjini na wanatokea watu Pwani. Unazungumziaje burudani hii?
Burudani hii watu wachukulie burudani ya aina yake, kwa sababu hawa Omar ibn al-Khattabi sio vijana wa leo. Omar ibn al-Khattabi toka mwaka 1998 sisi walikuwa wanafunzi wetu, tukawafundisha. Kwa hiyo manake njia watakazopita wao ni njia ambazo tulianza kutoka nazo sisi. Kwa hiyo hivi sasa wapo wanajiongoza katika njia nyingine ambazo wao wanasema kwamba namna gani wanataka kuboresha zaidi kuanzia pale tulipoachia sisi. Kwa hiyo kilichopo ni kitu bora. Kilichopo ni kitu bora. Kwa hiyo watakao kuja kukishuhudia kitu bora basi wajiandae kwa kumeza burudani iliyokuwa sahihi. Ndio.
Unaambia nini sasa wapenzi wa burudani kutokea sasa jambo ikiwa makaribisho, lakini pia usiku wa muda ni mali?
Naam. Nawaambia wapenzi wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajumuike kwa wingi, kwa sababu naamini hawatajutia ujio wao hapa Al-Karim Madrasa. Hawatajutia ujio wao Al-Karim Madrasa. Watakuja kufurahi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu watushazoea kuona kwamba usiku ule wa Maulidi kanzu nini, kunakuwa na mambo mengi. Ndio. Labda upande wenu, upande wa kanzu, ikiwa tumeona madrasa hapa karibuni, tumeona watu wamevaa usiku wao wa shughuli wakavaa kanzu, lakini pia usiku mwingine kuna madrasa nayo ikavaa kanzu. Kuvariana kwa kanzu kwamba kufanana, hili nyinyi kwenu mnalionaje kwamba hatutokuwa na mtu yoyote mbele yetu?
Sisi bwana, katika hili hatutokuwa na mtu atakayefanana na sisi, kwa sababu sisi tulianza kujiandaa tukisema kwamba kuanzia mwaka 1994 mpaka leo tumesoma vitu vingi na tumeruka viunzi vingi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tunajua wapi na wapi na wapi tutapita ili tusiweze kuharibu jambo letu. Kwa hiyo nawashauri au nawataka wapenzi wa Mtume basi waje kuona furaha, waje kuona burudani itakayopatikana Al-Karim Madrasa. Ndio.
Burudani ndio ambazo tutegemee kutokea Al-Karimu Madrasa hapa Tandika Magorofani. Mimi nikwambie tu endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Bado tunatamani tujue zaidi kwa sababu shughuli ina mambo mengi sana, hasa kutokana na kile ambacho kinaenda kufanywa. Wakubwa wapo hapa katika uwanja huu ambako sisi kama Swiratwa Online TV tuna haki na kuletea kile ambacho kilichokuwa bora. Labda tuambie sasa usiku wa muda ni mali, madrasa gani ambazo tunategemea sasa labda kuziona zile kubwa, kwa sababu watu wanasema bana, pasipokuwepo na madrasa kubwa watu wanakuwa kama wamepoa hivi. Madrasa gani ambayo tutegemee kutokea hapa inakuja siku ya?
Kwa kifupi kwamba sisi tukizungumza kwa muda tuliotaja ni wakongwe wa hii fani. Kwa kuwa ni wakongwe wa hii fani, Kwa hiyo tuna watu ambao tunasema wanatukubali katika hii fani. Kwa hiyo hao madrasa kubwa mnaowaita madrasa kubwa, basi lazima watakanyaga hapa kwa makubaliano, kwa matakwa, kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tuhakiki tukubaliane nalo, madrasa kubwa zitakuwepo.
Sawa sawa. Kuna mwasisi ambaye wa Madrasa Al-Karimu, Sheikh Juma
Haidari Wambwambwala radhiallahu anhu. Huyu shekhe Mwenyezi Mungu amrehemu uko alipo, na kwa kila siku ambapo tunapoanzaga shughuli yetu, basi lazima kwanza tunawatilia ubani watu kama hawa. Huyu Alhabibi ndio aliyekuwa kiongozi wetu, lakini Mwenyezi Mungu amemhitaji. Inshallah Mwenyezi Mungu amrehemu, amfanyie kila aina ya jambo yaliyokuwa mazito yawe mepesi. Lakini Sheikh Juma Haidari Wambwambwala amefanya kazi kubwa sana kulisimamisha hili darasa. Naam.
Wito wako kwa Waislamu sasa, wale ambao wanakuja katika dufu, nini ambacho kifanyike na nini ambacho unatamani kiwe kwao mashabiki wa Madrasa Al-Karimu ambako wakazi wote watandika hapa wanategemea kuja, nini ambacho wanatakiwa kuwa nacho?
Kwanza mimi nitakuwa tofauti na watu wengine. Watu waige mfano, kwa sababu licha ya dufu tu inatakiwa watu wawe wanasoma, na ndio maana tukawa tuna mashindano ya Qur'ani. Kinachofundishwa ni Qur'ani. Kwa hiyo mashindano ya Qur'ani yatakuwepo kwa sababu vijana wanafanyaje? Wanasoma. Alafu burudani ya Mtume ndiyo inafuata. Kwa hiyo watakao kuja watakuja kwa mambo yote hayo. Watapata ladha ya Qur'ani, kisha watakuja kufurahi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, swali langu la mwisho ambako tunaelekea katika kipindi chetu kufunga. Kuna ile tabia ya madrasa kwamba hazifiki kwa wakati kutokana na shughuli ya dulu la kwanza. Yaani kuna mtu anatamani tu kufika, baada ya kufika apige aondoke. Lakini kuna wale ambao tunatamani sasa kufika maulidini na tuone mlango wa kwanza tunasoma wote pamoja, mlango wa mpaka mlango wa 4. Hii unadhani tabia hii nini ambacho tukomeshe, nini kifanyike ili kuweza kukomesha tabia hii ya watu kwamba madrasa fulani kufika mpaka duru la pili tu, la kwanza wanakuwa wanapoteza, au la kwanza wanaweza kafika na wakakaa vichochoroni pasi na msingi wa dini yetu? Nini kifanyike sasa kwa madrasa hizi?
Kwa kifupi mimi naomba kwamba na niwatake radhi kwa kutumia kauli hii kwamba tujitambue. Tujitambue. Ukishatoka nyumbani kwako ukiwa umekuja kwa kukusudia jambo, basi liendee lile jambo. Ukishaliendea lile jambo, kama kulikuwa kuna dhamira yoyote iko nyuma ya pazia, ima upate ajali ukiwa nje ya shughuli hii, basi kwamba wahusika au wahudumu wa shughuli wanaweza kukushughulikia, kukupa msaada ukiwa ndani ya shughuli. Ukiwa nje ya shughuli, bimaana kwamba unaweza ukapata usiwe na msaada zaidi katika jambo hilo. Alafu vile vile ulichokikusudia sicho. Kwa hiyo utakuwa umepunguza fungu ambalo wewe umekuja kulichuma. Unaposema sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi una fungu lako. Inaposoma Qur'ani ukasikiliza, una fungu lako. Kwa hiyo hili mimi naomba tujitambue. Tujitambue na tusimamie pale ambapo sisi tunapopahitaji tutapiga hatua. Na tusikae ikafikia wakati tukawa mfano wa kuigwa katika mabaya. Tukaambiwa wale vijana wadufu bwana wako hivi, ni wahuni, ni wa hii. Hii kitu haipendezi. Haipendezi kabisa. Na sisi huwa tunaipiga vita sana. Na niseme kwamba katika hili Mwenyezi Mungu katupa nguvu kidogo, tupo katika mafanikio hayo, na naomba wenzetu wawe mfano katika hili, watuige katika hili. Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, kauli kwamba tutambue ama tujitambue. Hii kauli shekhe wetu, mufti wetu Abubakar Zubeir, mufti wetu wa Tanzania, anapenda sana kuzungumza badilika ama jitambue, acha mazoea. Nadhani utaniweka sawa hapo, ambavyo kauli hii mara nyingi sana mufti wetu anapenda kuitambua ama anapenda sana kuitamka. Kwa sababu gani? Sisi sote Waislamu tunatakiwa tukae katika njia maadili ya Kiislamu. Kuelekea shughuli hii basi nikwambie tu Al-Karimu kuna jambo zito wamejiandaa kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumamosi. Qur'ani itasomwa siku ya Ijumaa pale ambako mashindano ya watoto ambao watakaosoma. Hili ndio lengo la Maulidi. Kwanza tuanze kupata kwanza Qur'ani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta, na kwa lengo kupata kile ambacho kilichokuwa bora. Unaposikiliza neno la Allah mara moja thawabu unapata. Vipi ukae pembeni? Kukaa pembeni ni kujitenga na Qur'ani ya Allah Wa Ta'ala. Siku ya Jumamosi ndio ule usiku wa muda ni mali. Muda ni mali, nini ambacho kinaenda kuzungumzwa? Kaswida, mtunzi, mwalimu, mtunzi ni nani?
Mtunzi sisi bwana, vijana wetu wako hapa hapa na mashehe wetu, basi ni watunzi wawe, sio kama kutakuwa kuna mtu anakuja kutufundisha, hapana. Lakini nimtambulishe kwa jina Alhabibi, shekhe wangu anaitwa Sheikh Shomari, huyu ndio mtunzi wa hiyo kaswida.
Sawa sawa.
Naam.
Swali langu la kizushi, kuna madrasa zaidi ya 6 Tanzania ama wanasemaga wakubwa. Sisi tunapenda kuitaga hivyo kwa sababu na wewe kuna kauli wanasema ni wakubwa. Wewe madrasa gani ambayo ukiachana na Al-Karimu unaikubali, unaipenda? Madrasa gani nyingine ambayo unaipenda?
Bwana, mimi madrasa zote zinazofanya vizuri mimi nazipenda. Mimi ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana akakimbia swali langu. Hivyo basi nikwambie endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Sisi tulikuwa tukizungumza na mwamba hapa kuelekea usiku wa muda ni mali. Basi kuanzia kesho, kesho kutwa tutazungumza zaidi kuelekea jambo hili. Sisi kama Swiratwa Online TV basi tutakuletea kile kilichokuwa bora. Lakini pia siku ya Ijumaa tutakuwa na uzinduzi wa kanzu. Tutajua kanzu zao zinatoka Tanzania bara au visiwani, na je kanzu zao zikoje? Zinafanana na madrasa gani? Basi endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Langu jina ni Ramadhani Hamad Director Vasha. Nyuma kamera ni Muhammad Kibanda. Kutokea hapa niseme wala msika.